Tulikuwa tunaangalia hizi microphone. Bwana asifiwe. Gani nzuri, gani inatoa sauti. Bwana asifiwe. Hata Mungu akikuita anaangalianga nani mzuri, nani atatoa sauti watu wangu wamsikie. Bwana asifiwe. Tumeingia siku ya ngapi? Siku ya pili. Siku ya pili ni siku ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ikiwa ni siku ya pili, jitarajia kubarikiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Toka hapo juzi mmetusikia, jana mmesikia. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya utukufu wa jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Najua wote wananijua. Mnanijua? Kwa majina ninaitwa Jane Sowa. Pastor Jane. Bwana Yesu asifiwe. Ama mama watoto karibu 400. Hata si 400. Nimejaliwa kuzunguka dunia yote. Bwana Yesu asifiwe. Nimezunguka Burundi, nimezunguka na wewe unameza wale watu tu. Na mimi nazaa tu. Bwana Yesu asifiwe. Situzaane matunda yapasao toba mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe uko hapa, wewe ni mtoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa tumekaa watoto wasikize mama. Bwana Yesu asifiwe. Wewe jiachilie tu katika mbele za Bwana. Usikie vile Mungu atanena nawe. Si ule mama. Ile kinywa ni kinywa cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tarajia kubarikiwa na Bwana. Leo tunaingia katika somo letu, mwanamke na nyoka. Wewe ni nani? Mwanamke na nyoka, ama mama na nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani imeitwa mwanamke na nyoka? Kwa sababu vitu hizi vyote vimeumbwa na Mungu kwa njia moja. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona Adamu alivyodanganywa na Ewa. Lakini si Ewa shemeji yangu. Bwana Yesu asifiwe. Alivyodanganywa. Huyo bado ni nyoka. Naona vile tumeambiwa ukikaa vibaya uzao wa mwanamke utamponda nyoka kichwa. Na atakapokaa kwa vibaya atamuuma kisigi. Huyo ni nani? Nyoka. Mchawi akija kukuroga anatumia nani? Si ni nyoka? Hawatumiangi kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Hizo ni vitu zilizotumwa na shetani duniani kuja kutuangamiza. Kwa sababu alifukuzwa mbinguni kwa ajili ya mambo aliyefanya, kutaka kuwa mkubwa kuliko mkubwa wake, kuliko bwana wake. Bwana Yesu asifiwe. Acheni twende kwa somo letu la kwanza. Wacha twende kwa adui naye ashindwe kwa jina la Yesu. Twendeni kwa maandiko. Unajua Mungu ananena vitu zingine. Na wewe kama uko hapa jihadhari sana. Usikuje kuleta confusion hapa. Wala ukuje kufanya mambo yasiyofaa mbele za Mungu. Mungu wetu ni wa hasira. Na Mungu wetu unaweza toka hapa na baraka. Lakini wewe uliye kinyume na huduma hii unatoka hapa na laana. Ukidhani eti unawachunguza, kumbe unajichunguza wewe na nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati Mungu atakasirika na wewe, hautajitoa katika hasira za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwa Ufunuo. Twende kwa kitabu cha Ufunuo 12.
Tuanzie hapo 13. 13 mpaka 17. Musomi yako wapi? Wako wapi ama niendelee tu? Shika. Bwana Yesu asifiwe. Acha tusomewe kitabu hicho ndio tuweze kujua Mungu wetu anatuelekeza wapi. Tuko kwa shule. Hii ni shule ya Mungu. Na ukizingatia na utilie maanani utatoka na kitu hapa. Lakini ukiangalia mambo ya watu wengine utakuwa umepotea. Ama uangalie watu na design zao. Angalia design ya Yesu naye utatoka na kitu. Tusomee hapo msomi.
Amen. Ufunuo 12:13 inasema hivi. Na joka yule alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi, alimuudhi mwanamke yule alimzaa mtoto mwanamume.
Amen.
Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani, hata mahali pake hapo alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu ya wakati, mbali na nyoka huyu. Nyoka akatoa katika kinywa chake nyuma nyuma na huyo mwanamke maji kama mto, amfanye kukuchukuliwa na mto ule. Nchi ikamsaidia mwanamke, nchi ikafunua kinywa chake ikameza mto ule uliotoa yule nyoka katika kinywa chake. Joka akakasirika yule mwanamke, akaenda zake akafanya vita juu ya wazao wake waliosalia, washikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari.
Bwana Yesu asifiwe. Unamuona adui vile alifanya. Nyoka alikasirishwa na ule mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Naye akawa ule nyoka amekasirika. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati alikasirika akawa kinyume na ule uzao wa ule mwanamke. Kwa sababu gani alikuwa kinyume na uzao wa ule mwanamke? Kwa sababu amekosa, kwa sababu amemkosea ule nyoka. Kuna yale ule nyoka alikuwa anataka. Bwana Yesu asifiwe. Hebu rudia hapo 13. 13 tu.
13 inasema hivi. Na joka yule alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi, alimudhi mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanamume.
Bwana Yesu asifiwe. Nani alimuudhi? Bwana asifiwe. Ati ule nyoka alifukuzwa kutoka mbingu, maana alitaka kushika kazi zote za shetani, za Mungu. Pole. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati alitaka kushika kazi zote za Mungu, naye Mungu akaona hapana, huyu mtu atanifanya nikoseshe watu wangu huko duniani. Ndio akamfukuza. Na wakati alifukuzwa, alienda, wakati alifukuzwa ndio Yesu akazaliwa. Kwa ajili ya mwanamke alimzaa ule mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio naona nyumba hata ikikosa kijana, huyo mama ako kwa shida. Kwani we hutaki kunizalia? Kwa sababu gani? Ule mwanaume ndio kichwa. Kichwa cha Mungu, kichwa cha mwanaume ni utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio wameambiwa usifunike kichwa wala unyoe upaa. Maana kile kichwa chake kina kazi nyingi sana Mungu anafanyia. Sio ni siri Mungu ako nayo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule nyoka alikasirika, ndiposa akasema ako kinyume cha uzao wa ule mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio naona wakati wewe mama, wakati unajaribiwa katika nyumba yako, katika maisha yako, sisi wanawake, ukiwa msichana unaanzianga shida kwenyu. Maana wewe ni chombo cha dhamani. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jiangalie, hata sijui mnafanyanga mambo mabaya kwa nini. Hebu jiangalie tu vile wewe ni kitu cha dhamani.
Jaza dunia. Hao watu wote wako hapa ni mama. Hii dunia yote uende wapi, uende Amerika ni ma. Unaona? Ule baba ni msaidizi wako. Kwa nini alisema tutakula kwa jasho yao? Bwana Yesu asifiwe. Maana aliona wewe ni chombo cha dhamani. Lakini watu wengine sasa wanachukua ili andiko, we mama unakaa tu, ni kachai unaitisha, nini unaitisha, umeketi tu, hakuna kitu unafanya, maana nitakula kwa jasho la. Ule bwana anaenda, anaenda, anaenda mpaka unakuta ameanza kutembea na akala. Bwana Yesu asifiwe. Kama huko Taita niliona bwana anaenda shambani anabeba wanaitanga kidazi, anawekewa hapo chakula ingine wanaitanga kimanga. Bwana Yesu asifiwe. Ataenda shambani, atakula hiyo chakula na atarudi tena, arudi na mzigo wa kuni, maana anafuata ni andi. Sasa hii andiko ikawafinyia wa baba sana, huwa nawahurumia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mwingine ni aelewi, ana ufafanuzi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukipata ufafanuzi utakuwa mtu wa kubarikiwa. Unaanza kusema watoto wasomi na ni wewe ulikaa. Hiyo kiti hakuna siku kitakwambia we amka uende shambani, amka uende ufanye hii, amka uende usaidie mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Niliona ule bwana anachukua kachondo yake, kikapu kake, anaweka kwa hii jembe, mti wa jembe, anabeba hii, anaenda shambani. Tulikuwa nakutana nao. Mama pastor ananiambia, he, huyo mwanaume anaenda shambani na mke amebaki kwa nyumba, na anaenda mahali pa 1 hour, alime arudi. Wanaitanga kreti, wataita wako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nauliza mama, si ni mateso? Alitaka mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana ule mama yetu ni mama wa bidii. Alikuwa na bidii zake. Hakuwa anategemea abebewe kuni kutoka kreti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ule hii ni neno lilifinyia watu wengine sana. Lakini ukiwa mama mwerevu, unajua kuwa hawa watoto nataka wasome vizuri. Nataka watoto hawa waende college. Nataka watoto hawa wapate kazi nzuri nzuri. Wale mnaonanga kwa maruninga, kwa ma TV, ni wazazi wao walifanya bidii. Ni bidii. Na ukiona mtoto anakuletea hata leso, hata mama jifunge hii leso, ni baraka, ni ile kazi ulifanya. Lakini ukiona wale watoto wanaenda wakikurudia, wamejazwa hapo kwa nyumba, ule nyoka ameanza kuwatafuna. Na akianza, na ujue shetani akianza, aliona ajifiche ndani wa nyoka. Anafichanga ndani ya nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kumuelewa shetani pasipo kumtafuta Mungu. Huwezi kumuelewa adui pasipo kwenda katika magoti yako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaona mateso yameanza kwa nyumba yako, ama kuna mambo yameanza kugeuka geuka, ni ule mtu ako ndani yake. Si wewe uko ndani ya Yesu na Yesu ako ndani yako. Ama unasemangaje ukiulizwa kama umeokoka? Bwana Yesu asifiwe. Unasemanga nimeokoka, Yesu ni Bwana. Yesu ako ndani yangu nami niko ndani yake. Na maringo tena. Yaani kulitukuza jina la Bwana wako. Kama vile shetani naye anatukuza jina la Bwana wake. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati unaona mateso Jaa katika ndoa yako ni ule nyoka. Ukiona ule mtu, ule bwana ameanza kukugeuka na kufungwa. Kuna sisi hujulia mambo katika deliverance. Kuna mama mwingine alikuwa anawachiwa shilingi 50. Bwana Yesu asifiwe. Kuachiwa hiyo 50, ana manage. Lakini anahakikisha kwa kanisa amekuja toa shilingi 10. Si alikuwa na akili. Akakuja akaniambia, oh, niko hivi hivi hivi. Wacha tufungue hiyo kamba ilimfunga. Wacha tuanze kuomba. Nilichukua, alinipea kazi ya kufua, sionei watu wa kufua. Ni yale mambo yanatokea, ni matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Akifua nguo za ule bwana, anafunga mfuko na anatafuta kakamba. Anafunga hiyo mfuko, inakuwa na fundo hapo. Sasa amenena maneno yake, amefunga ule bwana, ampei ule bibi kitu. Akasema, nikamwambia wacha nikwambie, wewe uvivu wako ndio imefanya ufungiwe mifuko. Kwa sababu gani? Wewe unatakiwa ufue ile shati. Na wengine wanafua shati anaanika. Alafu ukiangalia huku kwa mfuko ni kuchafu, kuna uchafu kwa mfuko. Bwana Yesu asifiwe. Wewe badala ujifulie ile nguo, ufue kwa makini, alafu utoanishe ile mfuko, usugue, utoe kale ka uchafu hapo, ile mfuko utoe, ile ya trouser utoe, ufue vizuri, utoe ule uchafu. Bwana Yesu asifiwe. Na uambie Mungu, mimi nimetabiri. Kama mchawi alifunga, na wewe utabiri. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema aende apate kazi nzuri na apate kibali, na hizi pesa ni zangu. Bwana Yesu asifiwe. We ni kelele, mi ndoa nitaiacha, nitaenda. Utaenda wapi? Hata ukitoka kwa huyo uende kwa mwingine, hakuna siku utalala hapa mbele, ni huko chwe. Si mnajua. Bwana Yesu asifiwe. Unaruka ile inaitangwa brada. Bwana Yesu asifiwe. Hata utoke hapo tena uende mahali pengine, ni hii hiyo hiyo tu, tofauti iko wapi? Vumilia pale kwa ule mjinga, muoshe, msafishe, mtengeneze, mfanyie machazi huku kwa kichwa kifunguke, aelewe yeye ni na. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe kulalamika kwako sio msaada wako. Kulalamika kwako ni hasara kwako, kwa sababu utazunguka, utazeekea njiani. Ukifikisha 80, nani anakutaka? Na ni mtu anangoja kesho. Na ingoja kesho, kesho iliyowekwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si uimbage hiyo wimbo, ndio unarudi nyuma, unatengeneza nyumba yako, unatengeneza maisha yako, unakaa mama ameheshimiwa, sio mama wa mahasira, mama wa kwanza. Wake wachungaji mna shida kabisa. Bwana asifiwe. Kushinda mkifuata, unaona tu bwana yangu nitanyang'anywa. Hakuna kunyang'anywa. Nyumba ikiwa na Yesu, Yesu akiwa katika hiyo nyumba, hiyo nyumba inakuwa nyumba ya maana. Bwana Yesu asifiwe. Na ule mtu hakuna kitu atafanya, maana amezungukwa na jeshi la malaika. We mchungaji, kumbuka jeshi niliyekupea likulinde. Unafanya nini? Unachafua madhabahu. Maana yeye anatembea akiwa madhabahu ya Mungu. Hata ukisikia mtu ameanza kuitwa pastor, heshimu. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata ukisikia, ukiona mtu, hata huyo bwana awe ni Asha, ana utukufu wa Mungu.
Anatembea na madhabahu ya Mungu. Anakwambia twende kanisani. Leo kazi ni mingi sana kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye anatembea na madhabahu ya Mungu. Unamuona ni bwana yako, usiniletee, una kisirani kingi. Unatukana madhabahu. Unadharau madhabahu. Na ndio Mungu anaweza kukuondoa ili alete mwenye hatatukana hiyo madhabahu, ataiheshimu hiyo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati unakosa hekima, unajipoteza wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Hata ukae kama sisi tunakaa Nairobi, hauwezi sikia mtu anasema nilikuwa nyumbani kufieka. Hakuna. Mimi sipendi kwenda nyumbani, kumejaa wachawi. Shindwe. Unafaa uende ukawatoe hao wachawi, dili nao ana kwa ana. Samson alipoenda kwa Waisraeli, wana wa Israeli, alienda Wafilisti, alienda ana kwa ana akadili nao. Lakini unajua kuna ule Delila. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo Delila ndio bado anafuata hiyo ndoa ya, na wewe unaanza kuzubaa hapo, unaanza kujifanya wewe ni special. Hakuna uspecial kwa kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu ni kunyenyekea, maana nikikosea Mungu nitahukumiwa hivyo hivyo nikisema mimi mama mchungaji, na nitachapwa na Mungu hivyo hivyo nikijiona mimi ni wa maana. Bwana Yesu asifiwe. Tulienda kwa kanisa ingine, tukaambiwa haya, simameni. Wao wanajua sauti yao. Tukaona kanisa lote limesimama, likasimama, linangoja mama mchunga. Anafuatwa kama pale kwa geti, anabebewa kibeti, anabebewa mtandio, anabebewa karibu mama, mpaka vijana wananyenyekea, vijana kwa vijana, kama vijana hao wangu mimi nawaonanga tu kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanakuja wanambebea kibeti, karibu mama, sijui nini, akakaribishwa, hata karibu akalishwe chini. Gharika ikikuja ukikalishwa, si utaenda na hiyo gharika? Hautajitoa, kwa sababu hiyo ni gharika imekuja na ijui heshima yako. Inajua wewe ni mwanadamu uliyetumwa na Mungu, lakini ukajipa mamlaka na ukajiinua. Wewe ni mama wa maana sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendanga na huduma sana sana, tunaenda na dada yangu Marieta. Bwana Yesu asifiwe. Na kwingine tukaenda, washirika wamejaa kwa nyumba, anawekwa vipodozi. Yaani ni mama wa 70 lakini amekaa toto toto, baby baby, wale wanaitananga hivyo. Anatengenezwa, anasuguliwa makucha. Wacha hii yangu ina suguri yangu na stiri nikisugua sufuria. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati alishikwa na magonjwa, hakukuwa vibodosi, hakukuwa wanja, hakukuwa lipstick. Yaani alikufa kitu kingine cha ajabu. Ushaona mtu anakufa kifo cha kuyeyuka, akaisha mwili, akaisha, akaisha, akaisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pengine kuna mtu alikuwa anamsugua na uishi, uniachie nafasi, ishi. Isha. Ukipanguziwa na msindikisha mwanamke huyu. Bwana Yesu asifiwe. Aende aende akienda na huko hata kama tatua ng'ambo. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema mwanamke na nyoka.
Kwa hivyo kuna nyoka aina nyingi sana. Na ndio naona nyoka si wa ngozi moja. Wewe vile ulizaliwa uko hivyo hivyo, kama ni mweusi hivyo hivyo. Lakini kuna vitu zingine ukienda town Nairobi unakuta mtu amewekwa kwa kistima, anatolewa huo weusi, anatolewa. Alafu akitoka hapo unashangaa, dada si ulikuwa mweusi? Mimi nawaulizanga, ilikuwaje? Hebu nipe siri. Wewe huwezi, utaanza kunipa maneno hapa. Nikamwambia ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mambo hayo yote unafanya, unaharibu mwili, unakuja kufa na makansa na madiabetes na nini, magonjwa mingi inakushika. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine alioza miguu, aliwekwa kwa dawa ingine, eti anatolewa sijui hii inasuguliwangwa huko kwa saluni, akawekwa kwa hiyo kamashini kale kanasugua miguu. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia alifura vidole, ukishika hivi unatoa, ukishika hivi unatoa. Nilienda kumuona Kenyatta. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wote unafanya, we unatafuta urembo, lakini unatafuta uhadui na Mungu. Na ukikaa jinsi ulivyoumbwa, utakaa mwanamke na mama aliyeheshimika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati na wakati unajifanya hivyo, ni ule nyo anakuonyesha hujaumbi. Nenda ukajibadili. We kama unajibadilishanga, enda uache pole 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 pole, hata afadhali sijui nini. Hata Mungu sijui anakuona ukiwa nani. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri tuogope hasira za Mungu. Wakati Mungu amekukasirikia, akianza kudili na wewe, kwa maana una wakati wa Mungu, uko na wakati wa kukaa kwa saluni toka asubuhi mpaka jioni. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni mwanamke atajenga mji kwa mikono yake? Hawezi jenga. Maana wewe hakuna kitu, wewe ufikiri, unakaa kwa kioo. Anabeba. Hata leo nilikuwa nauliza dada Manieta kama anabebanga kioo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ujiangalie uone kama umekunywa chai vitu vikakwama kwingine una huku hivi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongea mambo ya Mungu yaliyotendeka na yanayetendeka katika maisha yetu. Ukiwa wewe mama, jijue wewe ni nani katika ufalme wa Mungu. Na hili neno mimi hurudia sana, kwa sababu wakati unajiita mkutano na Mungu, ule Mungu atakueleza na ataongea na wewe. Lakini sasa kama unaenda kujichanganya na vitu zingine, hauna muda na Mungu, ataongea na wewe lini? Bwana Yesu asifiwe. Wakati unafanya vitu vingine, vitu vingine vinakasirisha Mungu na vinakunyima nafasi na Mungu. Bwana asifiwe. Ni kweli watu tuliambiwa mtu awe anafunika kichwa, lakini sisi wamama hatufuniki kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza mimi siwezi vaa hiyo kilemba, nilivaa miaka 10 Mokorino. Tulikuwa na huyu mama Wedi. Kwa yani hao wamama tumeanzana miaka tu, watoto wakiwa wadogo wa kubebwa. Nilikuwa Mokorino. Na ni kwa nini nilikuwa Mokorino? Ni siri ilikuwa imejifi. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tumeishiwa kiasi hata ule bwana hana pesa ya kuninunulia mafuta ya kichwa. Bwana asifiwe. Tulikuwa watu hawafai. Mpaka kwa kanisa nyingine tulienda kuitisha maombi kwetu, vile mambo imechacha, nikasikia twaenda wapi sisi, hao walitapikwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Sisi tulitapikwa na sisi tukarudishana pamoja. Tukasema sasa, si amesema tulitapikwa na Mungu. Amekataa ushirika uje kwangu, na ni hapa mlango huu na huu ni wangu. Wakaingia hapo kwa tajiri, wakashangilia, wakakuja, mimi sina mabrubandi ya kuwapakia mkate, sina maziwa, wakikuja kwangu watakunywa strungi. Bwana Yesu asifiwe. Wakashangilia, wakaimba. Nikawaambia simuingie tu hata wawili pastor, uache wawili tu wakuje waniombee hapa ndani. Akaniambia nyinyi mrudi huko kwenyu mkaulize wazazi walifanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa hamtoki mahali pamoja. Sasa mmeambiwa mwende kwa wazazi. Mimi nimetoka Kikuyuni, huyu ametoka Taita. Tutaanzia watu na tikiti. Bwana asifiwe. Na wakati huo treni ulikuwa naenda na 200, hauna. Bwana Yesu asifiwe. Hauna hiyo 200. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninakwambia nini? Ukiwa mama mwerevu utavuna baraka. Lakini ukiwa mama mjinga na mama wa tamaa, mama wa kiburi, mama wa matusi, mama wa vikao, utavuna mabaya na utaishi kwa umaskini mbaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati tulirudishana pamoja, tukasema hapana, huyu ametutukana nini? Nakwambia mtu alikuwa anakuja kututia nguvu ni Mzee Kemuri, baba nani, wa Mama Monica, mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuwa mtumishi wakati huo, alikuwa kwa kanisa anacheza gitaa, si ndio mama? Lakini alikuwa na neno la kutushauri. Anaingia kanyumba, mi naona haya, ai, mzee wa watu. Nyumba ni ndogo, hii ni kitanda hivi, umemaliza kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Kalaini kama hapa hawa wako. Kitanda umeinua juu, hata we mwenyewe unapanda ukikanyanga mtungi, kwa sababu utandikia watoto huko chini. Maana hapa mbele unafungua mlango uangalie kama kumekucha. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke mvumilivu, usipovumilia na kumtafuta Mungu, mtaishi hiyo maisha tu ya kulia na kusiaga meno. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mnarudiana, ni wewe, laana za kwenye, laana za ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ujue ya kuwa wewe ulitoka kwa miungu ya kwenyu na yeye ametoka kwa miungu ya kwao. Sasa msipojitoa hapo katikati, mwambie Mungu ulisema huyu atawacha kwao, huyu atawacha kwao, tuwe kitu kimoja. Sasa ni sisi. Huu ni mji. Hii sasa ni mji wa Pastor Soa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe unaweza sema huu ni mji wangu na Leonard, si ndio? Sasa si kwetu wala si wetu. Huu ni mji wetu sasa. Sasa Mungu tumekualika, tunataka kubarikiwa na tunataka mambo mazuri uliyetuwekea wakati wa kuzaliwa kwetu. Maana tunaamini ya kuwa hakuna mtu amezaliwa na kwa laana, zote tulizaliwa na kwa baraka. Bwana Yesu asifiwe. Utakaposimama utamuona Mungu. Tulisimama tukaambiana sasa ni kumtumikia Mungu. Na tunasema hivyo, hakuna mtu anajua, ama utakuwa mchungaji ama utakuwa bishop. Tulisema lakini si tutumikie Mungu tu atubariki. Tulikuwa tunatoka tunaenda kanisani. Mama Monica anajua hiyo kanisa tulikuwa nasema power Jesus. Tunasema power Jesus, unaenda kulala njaa. Sasa mpaka unajiuliza, ai, Nyumba yuko na shilingi 2, naenda nanunua vichwa 2 ya kuku. Na saa hii nachinjanga kuku natupa hizo vitu zote. Maana nilizikula. Sasa nitakulaje na Mungu amenibariki. Bwana Yesu asifiwe. Una kichwa 2 ya kuku, shilingi shilingi. Hizo ni vichwa 2. Hata Mama Monica anajua huwa zilikuwa nauzwa hapo Dandora. Unagonga na gongo na gongo na gonga, ndio ile mfupa itawanyike, itoke mafuta, ndio ile supu iwe nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Napika na watu wanakula. Unaenda, avocado ilikuwa shilingi 2, shilingi 1, unaenda unanunua. Bwana Yesu asifiwe. Unachanganya na ile supu, watu wanakula na tunabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa mnono hivi, mtu ananikopa 5,000. Nasema huyu mtu angejua, angeniombe, angeniwekea mikono, endo barikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unaambia Mungu, sitaki kuhaibika, ficha siri yangu, nifiche Mungu, sitaki kuparara, nipake mafuta yako kutoka mbinguni. Kila mtu akiniona aone nina nawiri. Na vile uko sawa hivi, usijali, nikizipata nitakupatia. Kwa imani. Hakuna siku nimesema sina kitu. Na ilikuwa nasema niko na nyingi, ngoja. Kuna banki yangu iko mahali nawekanga tu pesa. Najua nitaenda kuangalia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongea habari ya imani na habari ya adui kunyakua vilivyo vyako. Unafanya jambo, unakuta ile jambo limenyakuliwa. Unafanya hii, unafanya hii, kabla ufike mwisho wa hilo jambo unakuta limefutwa. Kuna kitu kimetokea ghafla, kimeondoa ile utukufu, kimeondoa ile baraka ulikuwa naiendea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika kuishi kwetu tunaishi kwa neema ya Bwana Yesu. Ukiwa umeokoka, hata unatembea hivi unasema naishi kwa neema ya Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unakaa ndio umaskini unazidi. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi nilikuwa nasema mimi nimetoka kwa matajiri, sifanyi kitu. Huyu mwanamke, huyu mwanaume atafute tukule na tukunywe. Bwana Yesu asifiwe. Nikakuja ona, we mambo imewaka moto. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati nilichukua hatua, Mungu ameonekana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguo yangu nilikuwa navaa kila Jumapili, kila Jumapili naenda kanisani, maana sikuwa na ingine. Kwetu nimetoka kwa matajiri. Ukienda unaambiwa, he, leo uko na shida gani? Na nyamaza. Naambiwa, he, najua uko na shida wewe. Fanya hivi, chukua gari pale ukaweke kila kitu yako. Na driver anaitwa, wewe kuja hapa. Hebu enda na huyu aweke kila kitu yake na kila kitu, hata kama bwana alete aweke amlete hapa. Na mimi siambii bwana yangu na nyamaza. Umetoka kwenye? Nimepata unga. Lakini nimetusiwa. Siwezi mwambia. Wewe kila kitu unapata unaenda wewe kila una siri. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe mama wa siri, sio mama wa kuanika mambo yako. Niambieni hii nitafanya nini? Hii nitafanya nini? Na yeye atoke hapo aambie mwingine. Na yeye atoke hapo amwambie. Sasa unazunguka, unatembea, lakini kuna kitu kina mdomo unakukula. Kuna mdomo unakutafuna. Maana hukuficha. Nilikuwa naficha. Nilikuwa nasema tumebarikiwa sana. Hata sikuwa nataka mtu akuje kwangu, maana nikale kanyumba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku Moja, mama yangu akahakikisha amekuja mahali tuko. Lakini kuja alikaa akasema, unaishi hapa? Bathroom. Ni bathroom mama, ni store. Hii ndio nasemanga umebarikiwa sana. Nikamwambia mama, hata wewe ni vile utakangi kutupea story. Hata wewe ulianzia mbali. Acha na mimi nianzie hapa, nione pale Mungu atanifikisha. Uko mbali sana, hata utazeeka hujakanyanga hivi hizo baraka. Nikamwambia mama, hiyo nimekanusha. Kwa jina la Yesu nimekanusha. Akasema nikanusha, unajua mimi ni mzazi. Nikamwambia lakini ujue mzazi wa kwanza ni Mungu. Kama Mungu angekupea mimi haungenizaa. Kwa hivyo huyo ndio baba yangu wa kwanza. Sasa nimekanusha hiyo na niambia mama utakuja nitembelee. Akasema nini? Mimi nitakuwa nimetoka duniani. Na kweli wakati tulikuja kuinuliwa alitoka duniani. Kusema naenda kumchukua akuja nitembelee, alitoka duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alijitamki, hakutaka kula baraka za watoto wake. Kwa hivyo hata na wewe uwe mwangalifu mambo ya kutamkia watoto. Wewe utakuja barikiwa nikulie shilingi yako kweli. Ni wewe siku ile Mungu atapea huyo mtoto hiyo shilingi utaondoka. Sasa ni vizuri tuwe tunatamka mambo mazuri, mambo ya kumfurahisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Msomi alienda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuende kwa tusome kitabu kingine cha Mwanzo. Tusome Mwanzo. Tusome Mwanzo 3. Mwanzo 3 kuanzia 1 mpaka 6.
Nianze vizuri. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, eti hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini Mungu amesema msiyale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. 6.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mmemsikia? Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu Mungu alikuwa ameonya. Alikuwa ameonya Adam na Eva, si ndio? Wasikule yale matunda ya ule mti. Lakini huyu nyoka ni mjanja. Unaona bado ni mwanamke na nyoka. Haya mambo yote tunayapata ni mwanamke na nyoka. Anakufuata usiku na mchana. Kwa sababu hataki ufaulu mahali popote. Wewe ndio unaweza kosesha ule mchungaji ama ule mume wako njia ya kuelekea mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Unaona alidanganya mume wake, tukule hii matunda. Ni kama vile unaona wamama wanachukua mabwana zao wanawapeleka kwa waombezi. Kuna mtu nimepata anaomba na akituombea sasa tutabarikiwa. Mukienda ndio huyo baba anapotea kabisa. Kwa hivyo unaona mwanamke Bado ako na nguvu za kumpoteza ule baba, kwa sababu ya ushauri aliyesikia, aliyepewa na nyoka. Mkila tunda hili hamtakufa, mtaishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anakuambia hata wewe mama, ukifanya hivi hautateseka. Na ndio unazunguka kwa waombezi, unapewa vifagio, unakuja kufagia, unapewa vitambaa, unakuja kila asubuhi unapanguza watoto eti waende wasome wapate, ndio wanaferi pa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaweza kufanya nini ili ukapata kuishi sawa sawa na Mungu? Jiulize, unataka ungefanya nini? Na ungekuwa mama wa aina gani? Unataka kuwa mama wa aina gani? Kukubali yale mambo ya nyoka ama kukubali yale mambo ya Mungu aliyekuonya? Unaona tu walionywa. Adam na Eva walionywa. Wewe ndio Eva na Adamu wa leo. Nani anawadanganya? Mnafanya vitu vilivyo kinyume na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapata mimba, anaenda na kutoa. Ushauri wa nyoka. Unaenda unafungwa. Eti kujiri nyumba imejaa sana. Ushauri wa nyoka. Unamtolea nyoka sadaka. Kwa sababu hiyo yale mambo, hiyo damu utakuwa ukipata kila mwisho wa mwezi, uliweka madhabahu na shetani. Uliweka agano na shetani. Na unakuta mwili wako unaingia magonjwa mengi mpaka unashindwa ufanye nini. Bwana Yesu asifiwe. Ile kufunga, ile kunywa na meza kadawa ni maagano na shetani. Ni ule nyoka. Hebu ona vile huyo adui anatufuata. Bwana Yesu asifiwe. Akaona tunazaana, tunazaana, akatuletea dawa za nguruwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana hizi dawa ukiangalia hazitoki Kenya. Hizi dawa zinatoka ng'ambo. Na ng'ambo wana kilimo kikubwa sana cha nguruwe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ile nguruwe ikizaa inazaa 12. Inazaa hata 20. Sasa anataka hiyo ikizaa mara 5, hizo ni nguruwe mingi sana. Anaifunga kwanza ili ikula kule. Ndio naonanga ni wanono. Hata ukiona mtu anakunywa hizo dawa apumui. Apumui. Anateseka. Bwana Yesu asifiwe. Jiulize utajitoaje kwa hizi laana za nyoka. Maana ni adui alifukuzwa mbinguni. Alitaka kuwa mwimbaji kuliko Mungu. Alitaka kila kitu ni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia shetani ametawala miji yetu sana. Kwa sababu kila kitu ni yeye. Hebu ingiza mganga kwa boma yako ama kwa maisha yako, kwa nyumba yako, kwa familia yako, uone hakuna kitu mnafanya. Enda kwa yule mtu akuangalilie. Enda akakuangalilie. Amfanyi kitu. Mkitaka kufanya sherehe kidogo, enda akakuangalilie. Anakuangalilia nini? Sasa yeye ndiye Mungu wako. Ni yule nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukiingia kwa mganga, unaingia unakuta amechora picha ya nyoka. Tunatembeanga na huku Isili tukinunua vitu. Unakuta nyumba imeandikwa mganga hodari kutoka Saudi Arabia. Amechora nyoka, ako ndani ya hiyo nyoka. Anaonekana kichwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huyu nyoka ameingia sana, huyu shetani ameingia sana katika maisha yetu. Anatunyanyasa. Anakunyanyasa kabisa.
Na mali yako yote. Unakuta mmetajirika, lakini umekosa hekima wewe mama ya kulinda ile mali ya mume wako. Unaanza kwenda maombi, kwenda maombi. Naona kuna mtu amenitaja, kwenda maombi, kwenda maombi. Unaenda mpaka kwa waganga. Bwana Yesu asifiwe. Na walivyo wachafu kabisa, anakuambia kuna maombi ya jioni. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kusacrifice mwili wako kwa mganga. Sasa akishaweka maagano ndani yako, hiyo boma imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuwe waangalifu sana tukiwa Wakristo. Beba Mungu wa ukweli. Hata ufinywe namna gani, uwe ile mbegu, usiwe ile mbegu ilisukumwa na zingine ikakosa uzao. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu alisema neno ni mbegu la Mungu. Kuna ile alitupa kwenye miba ikasongelewa ikawa nyembamba. Kuna ile alitupa kwenye barabara ikakanyanga kanyangwa ikakuliwa na ndege. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ile alimwaga katika rutuba ilizaana 100 kwa 100. Na sisi ndivyo hivyo hivyo. Unatakiwa uchague wewe ni mbegu gani. Na sisi ndivyo hivyo hivyo. Wakati umeingia katika neno la Mungu, unauliza Mungu, mimi nataka kuwa unaambia Mungu, yani kile the power of the spoken word. Una spoke what you want to the Jesus. Unaambia Mungu, nataka kuwa mbegu yenye rutuba. Yesu aliyeimua, aliyeiweka na ikazaana maradufu. Mungu nisaidie. Naona nimebadilika na kuwa mbegu ya kusongelewa, kukonda, kufinywa, yani unafinywa, yani miba hiyo unaenda, shida zinakukula, zinakudunga huku, zinakudunga huku, shida za watoto, shida za mume, shida za shamba, shida za familia. Yani umefinywa, umefinywa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati umesikia umefinywa hivyo, ni urudi wapi? Kwa magoti. Urudi kwa Yesu. Useme nimekataa. Nimekataa miba kudungadunga maisha yangu. Nimekataa, nimetoa hiyo mimba kwa watoto wangu. Nimetoa kwa mume wangu. Nimetoa kwa maisha yangu. Sasa Bwana niumbe upya. Na Mungu atakuumba upya mpaka hata wewe mwenyewe ushangae huyu ni Mungu wa aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu vile unaendelea katika maisha yako, huu mwaka umepanga hii. Hii next year I'll do this, I'll do this, I'll do this, I'll do this. Hiyo next year inakupata vu, hauna kitu umefanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Kuna kitu kinakusonga akitaki. Unaona, ni ule hadu, ni ule nyoka ameingia mtu. Huyo mtu awe nyoka yako, awe jaribu lako, awe jaribu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati umejiachilia, wewe unaona mambo ni kawaida. Siku moja nilikaa, nikaangalia, tuko hivi, tuko hivi. Nikasema, lakini nikasikia tu Roho wa Mungu ananiambia, we unaona mko sawa, lakini kuna mahali hamko sawa. Tembea na Roho wa Mungu na utafurahia ukiwa na Roho wa Mungu. Hata ukienda kufanya jambo, unasikia ukiambiwa usifanye. Hata ukitembea hivi unaambiwa usipite hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine nilikuwa naenda na wenzangu, tunaenda kuuza. Mungu ananiambia baki kidogo. Roho wa Mungu ananinenea, baki kidogo nyuma.
Na nikibaki kidogo, wao pale wameenda, wanaenda wanashikwa na kanzu, wananyang'anywa vitu zote. Na mimi napiga kona chui, nasema, oh Mungu wangu, hata nitakutolea fungu la 10 mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukibarikiwa unatoleanga Mungu fungu la 10 mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati umetendewa lazima ufurahishe Mungu wako, ili kesho pia atume tena malaika wakuli. Malaika waliyekulinda jana sio watakulinda, wala malaika wakulinda juzi sio watakulinda leo. Maana inaenda na cheo. Jinsi unaenda ukimtafuta Mungu, unaenda na cheo, unaenda ukipanda, unaenda ukipanda, pole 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 pole, na unakuta maisha yako haiko jinsi ilivyo. Maisha si vita wala hasira. Bwana Yesu asifiwe. Toa ya jamii kusema hao watu ni wachawi, hao watu ni wachawi, hao watu ni wachawi sana, nimeolewa boma ya wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekupeleka huko utoe huo uchawi. Mungu amekupeleka utoe huo uchawi. Na ukishatoa huo uchawi hautaona majaribu tena. Boma itabadilika, maisha yatabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Naongea hivyo nikiwa na shemeji yangu, dada ya pastor, dada ya bishop. Ataweza kukuambia vile huko boma ilikuwa. Lakini leo hii ni kila mtu, Bwana asifiwe. Tumemuona Mungu akibadilisha mji. Tumeona Mungu akiokoa. Tumeona Mungu akiponya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo na wewe rudi ukatunze ile boma. Endo kaibadilishe. Usiwe mtu wa kulalamika. Na ndio huwezi kupata amani. Tusome neno la mwisho. Kengele imelia. Tusome Ezekieli. Tusome Ezekieli 13. 13 kwenda 7. 13:7.
13:7 inasema, je, hamukuona maono ya bure? Hamukunena mabishi ya uongo?
Mabashiri.
Hamukuona maono bure? Hamukunena mabashiri ya uongo? Nanyi mwasema, Bwana asema, ila mimi sikusema neno. Basi tazama, Bwana Mungu asema hivi, kwa sababu mmenena ubadili na kuona uongo, basi kwa sababu hiyo mimi ni juu yenu, asema Bwana Mungu, na mkono wangu utakuwa juu ya manabii wanaoona ubadhiri na kutabiri uongo. Hawakuwa katika mashauri ya watu wangu, wala hawakutandikwa katika maandiko ya nyumba ya Israeli, wala hawataingia katika nchi ya Israeli. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu. Kwa sababu hiyo, kwa sababu wamesawishi watu wangu wakisema, amini, wala hapana amani. Na mtu mmoja ajengapo ukuta, tazama waupaka chokaa isiyokorogwa vema. Basi waambie hao wanaopaka ukuta chokaa iliyokorogwa vema, isiyokorogwa vema ya kwamba utaanguka. Kutakuwa mvua ya kufurika, nanyi enyi mvua ya mawe makubwa ya barafu mtaanguka, na upepo wa dhoruba ataupasua. Na huo ukuta utakapoanguka, je, hamtaambiwa ku wapi mpaka kwenu mji kwenu mulio Kuupoka. 13. Basi Bwana Mungu asema hivi, nitaupasua kwa upepo wa dhoruba katika ghadhabu yangu, tena kutakuwa mvua ya barafu ya kufurika katika hasira yangu, na mawe makubwa ya barafu katika hasira ya kuukomesha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha tufike hapa kwa sababu tumepigiwa kengele. Bwana Yesu asifiwe. Umesikia neno la Mungu. Bwana asifiwe. Yaani yatafanywa nini? Bwana asifiwe. Ukilishika hilo neno, we mwenyewe endo jisomee mpaka 21. Utaelewa. Na neno hilo litakusaidia na utasimama na uwepo wake Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu aliyeumbwa na mambo yake yote amejua kila kitu, lakini tumekuja kujulishwa na Mungu wetu. Hata mtoto ukianza kulea unaanza kumuonyesha hii ni kikombe, hii ni kijiko, hii ni sahani. Bwana Yesu asifiwe. Naye Mungu wetu ndivyo anaenda akitufundisha. Haya ni mema, haya ni mabaya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiwa mama, ukiwa na boma yako, kuwa mwangalifu katika ile boma. Unaombea wale watoto. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nyumba yako ni kanisa la Mungu. Ukiwa na watoto watano na nyinyi si ni wawili, si hiyo ni huduma? Hiyo ni huduma, hao ni malaika 7. Bwana asifiwe. Ukiwa na watoto watatu na nyinyi ni wawili na Bwana, sio ni huduma 5? Ni sisi tunakosa kujua. Wewe unaenda kanisani, hakuna siku umepeleka mtoto Sunday school. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unawawacha, wewe osha vyombo, wewe fua, wewe sijui nini, na ni siku ya Sabato. Na alisema kazi zetu zote tuzifanye siku ya Jumamosi. Bwana asifiwe. Tuiheshimu Sabato ya Bwana. Maana sisi hatuabudu Sabato, tunaabudu Bwana wa Sabato. Na ndiye yeye Yesu Kristo aliletwa kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mkienda, ningewashauri tu wa mama, mtie bidii katika hizo kizazi, hicho kizazi chenyu. Hao watoto mmepewa na Mungu, mwafunze katika neno, muwapeleke katika maadili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Muwafundishe jinsi ya kumheshimu Mungu na jinsi ya kukaa katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na utaona Mungu akichipua kanisa kwako. Na utaona mchawi atakuwa naenda akiogopa. Hata ule mji unawakanga moto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani utamuogopesha? Kwa yale matendo yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama sisi kwetu watu hawakujangi hivi hivi. Maana anaona hii boma ni moto. Maana ni ya watumishi, karibu watumishi wote. Sasa kama huyu mkubwa ndio ameokoka na hao wengine si wote wameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unawasha moto kwa boma yako, umemfukuza shetani. Lakini wakati unawacha watoto, alafu wa mama mnaanza kuvalisha mtoto nguo za aibu, za kumdharau Bwana Mungu wake. Huyo mtoto akikuitisha jinsi unamletea. Jinsi unajua maana yake iliitwa jinsi kwa nini? Jinsi ya moja. If you don't know, tafsiri katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta mtoto ni Jumapili lakini amevalishwa nguo za kiume. Na wewe ni mchungaji uko madhabahuni. Alafu uambie washirika wanavaa vibaya. Bwana asifiwe. Kama unataka wavae vibaya na nyinyi mvae vizuri. Siwezi fanya jambo na nyinyi mlifanye. Na unaangalia nyumba yako kigani akija tulia. Huyu mtoto naona atuliangi. Ombea maji. Hii ni damu ya Yesu.
Na maji yaliyotoka Yesu ubavuni, nitakapompea huyu mtoto wangu, ikambadilishe, ikamuoe katika dunia, ikamweka katika ufalme wa kimungu. Na ukifanya hivyo, siku mbili tatu unakuta ule mtoto ametulia. Na ndio naona miji wa mama tumelea walevi, wa drugs, sijui nini, watu wamejisahau. Bwana Yesu asifiwe. Bako nashangaa, ule ni mji wangu kweli? Ule ni mji wa fulani, huku ni kwa pastor fulani. Hey, ule baba ule kijana wa madukani. Maana mtoto hayuko busy, ako maduka. Bwana Yesu asifiwe. Na ukimuombea, si mpaka umwambie, huyu mtoto wangu akiingia nyumba hii leo, nabadilisha maisha yake kwa jina la Yesu, kama ulivyoniita, kama ulivyosema mimi ni mtumishi wako, na basi na ijulikane. Mbona Elijah alisema, na dubu watoke msituni waararue nyinyi wote na wasimi wako, kwa sababu alimwambia, mzee kipara, kwa nini na wewe usitumie hiyo mamlaka? Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunasimama tumuite Yesu atupee mamlaka ya kumuua ule nyoka. Ule nyoka kwa maisha yako, wewe unajua shida unazopitia, unajua nini iko kwa boma yako, unajua ni nini kinaendelea katika mji wako. Simameni. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unajua nini hii kinanisumbua? Maana mwanadamu ana siri kubwa sana katika moyo wake. Wewe unajua ulianzia wapi na maisha yako imekaa hivi kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Najua Bwana waweza, wajua Bwana waweza, hata kama itakuwa muda, najua Bwana waweza, najua Bwana waweza, anaweza. Bwana waweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana waweza, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana aweza.
Najua Bwana aweza.
Najua Bwana, haleluya. Wewe ni Mungu wetu, Mungu kimbilio, tumaini, msaada. Asante Bwana, Roho Mtakatifu akatenda
Aweza.
Najua Bwana bariki, najua Bwana wabariki, hata kama itachukua muda, najua Bwana waweza.
Najua Bwana
waweza, najua Bwana waweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana waweza, najua Bwana waweza, najua Baba wetu waweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana aweza.
Najua
Mungu anaweza, anaweza kubadilisha boma yako, anaweza kubadilisha na huyo mume wako, anaweza kubadilisha na watoto wako, anaweza kubadilisha na maisha yako. Haitaishi jinsi ilivyo, maana ni wewe Mungu wa ajabu. Mungu atakubadilisha.
Najua Bwana unaweza, hata kama itachukua muda.
Mungu atakuinua. Mungu atakutetea. Mungu mwenyewe.
Najua Bwana unaweza.
Asante Roho. Yesu
Najua Bwana
waweza.
Najua Bwana
Bwana, asante Yesu. Tunakuabudu Baba, tunakutukuza, tunakuinua. Wewe ni mwingi wa rehema, mfalme wa wafalme. Umekuwa mwalimu mwema katika maisha yetu. Umekuwa Bwana wa baraka. Umekuwa Mungu tumaini letu na msaada wetu wa karibu Baba. Tazama wamama hawa Mungu wetu. Tazama huyo mama jinsi alivyopitia. Tazama shida ameipitia. Tazama mji wake unalia. Yesu, toa machozi katika huo mji Mungu wetu. Toa machozi katika boma hiyo. Bwana, ingia kabadilishe. Badilisha hali yote. Badilisha nguvu zote. Angusha ngome za waganga na wachawi. Kamata huyo mganga. Amekuwa zaidi kwa boma yako. Amekuwa mchawi kwa boma yako. Kamata ukiua nguvu zake zote na ufalme wake wote na madhabahu yake yote na nguvu zake zote kwa jina la Yesu. Na utakapoonekana Yesu. Asante Mungu Baba, asante Mungu Mwana, Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Twakushukuru Baba, twakushukuru Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Umekuwa mwalimu mwema baba yangu, umekuwa kiongozi na kimbilio, umekuwa mwanafunzi katika maisha yetu. Tunanyenyekea Baba katika neno lako. Twashukuru Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Saidia wamama hao Mungu wetu. Saidia huyo mama asitoe kilio tena. Asaidia huyo dada atoe kilio kwa boma yake. Mtetee, mpiganie Bwana. Uwe nguvu zote za waganga na wachawi, roho ya kufuatilia watoto wake kaiangamize na kuiteketeza kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ni Mungu wetu na kimbilio, msaada wetu wa karibu. Twakushukuru katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen.
Haleluya. Tusimame wote katika ibada ya kusifu. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Oh, njia hiyo nyembamba iendayo uzimani. Mani njia hiyo nyembamba iendayo uzimani.
Njia hiyo nyembamba iendayo uzimani.
Mani njia hiyo nyembamba iendayo uzimani.
Njia hiyo nyembamba iendayo uzimani.
Ewe mama, jitahidi ufikie njia hiyo.
Njia hiyo nyembamba iendayo uzimani.
Mani ewe mama, jitahidi upitie njia hiyo.
Njia hiyo nyembamba iendayo uzimani.
Zimani, ukitaka kuiona lazima uokoke.
Njia hiyo nyembamba iendayo uzimani.
Ni ukitaka kuiona lazima uokoke.
Njia hiyo nyembamba iendayo uzimani.
Mani njia hiyo nyembamba iendayo uzimani.
Njia hiyo nyembamba iendayo uzimani.
Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Aweza, aweza, Bwana wa mabwana, yeye aweza.
Aweza, aweza, Bwana wa mabwana, yeye aweza.
Oh, aweza, aweza, Bwana wa mabwana, yeye aweza.
Aweza, aweza, Bwana wa mabwana, yeye aweza.
Oh, aweza, aweza, Bwana wa mabwana, yeye aweza.
Aweza, aweza, Bwana wa mabwana, yeye aweza.
Kweli ainua, ainua,
Bwana yeye ainua.
Ainua, ainua, Bwana wa mabwana yeye
Ainua, ainua,
ainua, Bwana wa mabwana yeye ainua.
Abariki.
Bwana asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni wakati mwingine tungependa tu tukampe Bwana makofi kwa umbali huo tumefika. Situmpigie tu Bwana Yesu makofi, maana amekuwa mwema. Bwana asifiwe. Ni wangapi wamebarikiwa kufika hapo? Amen. Barikiwe sana. Tunaenda kuchukua breki ya dakika 9, saa 5 kamili mnenaji wa pili atapanda kwa madhabahu. Dakika ni 9, tunarudi saa 5 kamili. Karibuni.